Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Jamaa wenyu vitu ambayo alipromise watu atafanya 100 days akiingia kwa kiti. Vitu ambayo jamaa yetu alipromise wakati wa siasa. Vitu ambayo president wenu alisema. Mtukufu Rais, mtukufu Kulai, mtukufu Rais anasema reducing unga price from 200 to 70 bob. Alisema atarudisha bei ya unga kutoka 200 to 70 bob. Umeona? Reducing fuel price from 160 bob to 80 bob per liter. Umeona? Alisema atarudisha mafuta, bei ya mafuta kutoka 160 to 80 bob per liter. Umeona? We reduced 300,000 fresh graduate to the TS under permanent terms. Hiyo umeona? Increasing police salary by 50%. Walisema wataongeza pesa ya polisi by 50%. Kama polisi alikuwa anakula 30,000, watakuwa nakula 60,000, wanaongezea 30 ingine. Haya, alisema give us the 100 days housing fund you will promise it. Haya, hii alisatoa. Alisema six square in Trans Nzoia and Taveta waiting for 1 million acres for land. Alisema atapea watu 100 1 million acre, atapea watu wa Trans Nzoia na Taita Taveta. Walipata hiyo shamba? Wajapata. Number 7, cap the price of milk for 40 per liter. Anasema atakuwa analipa watu per liter, analipa 40 bob. Kuna mtu maziwa yake analipa 40 bob sahii? Mimi si mtu wa kulima, najua hiyo sijui. Scrapping CBC, turudishe 844. Alisema CBC ana stop, anaruta 844. Imefanyika? Sijaona. Disappointed the Naivasha dry port and return it to Mombasa. Hii alifanya, alitoa port, dry port Mombasa, Naivasha akarudisha Mombasa. Hii amefanya. Creating 1 million jobs to the Kenyans youth. Umeona, alisema ataleta au atatengeneza job ya milioni 1 kwa Kenya. Umeona hizo job? Hakuna. Appointed also to be in my cabinet. Yes, narudia tena number 11, appointed hustler to be in your cabinet. Alisema atachagua mama mboga, atachagua mtu wa nduthi, atachagua mtu wa kiosk akwe cabinet yake. Umeona? Mama mboga ni Asha Juma, mtu ya nduthi ni Mudavadi. Haya, hii hajafanya. We want to access State House without sweet. Okay, hiyo sielewi kama ilifanyika na hata sielewi ni nini. Give women 50% of your cabinet, we are watching. Alisema atapea wanawake cabinet zake atakuwa 50% na wanawake. Ni ukweli, si kuna wanawake watatu tu kwa hii cabinet yake, si wote ni wanaume? Yeye hajatekeleza. Muongo kama shetani, muongo sana. Abolish Fuliza and narudia hii tena, fresh calls and internet subscription. Alisema ataweka free calling and internet kwa masoko. Umeona? Sijaona. Alafu ingine nimeruka number 14, anasema abolish Fuliza and give out cash. Anasema mambo ya Fuliza atamaliza apeane cash. Wapi? Yeye mwenyewe Fuliza yake inaita nini, Housing Fund. Hiyo ni Fuliza yake. Mtu wa mboga, mtu wa bodaboda na mama mboga wamengojea kazi ya SS. Anasema mtu wa bodaboda na mtu wa mboga wameongozea kazi ya CS na hawajawekwa hata muda. Umeona mtu yote CS amewekwa mtu ya mboga na mama mboga? Sasa ameweka marafiki zake na wale ambao walikuwa na kampenia. Fresh call and bundles karibuni nitasahau. Uwe anasema hey, fresh call and bundles ni bure. Wewe umeona?